Nani kakwambia kwamba watu wa mataifa ya nje hawana njaa? Yes bana, hii imekuwa ni story fulani interesting sana huko nchini Kenya. Hii ni baada ya mwanamke mmoja raia wa China akionekana anaombaomba barabarani, na kikubwa zaidi ambacho anakiomba, anaomba pesa kwa ajili ya kupata nauli aweze kurudi nchini kwao China. Mwanamke huyu ambaye jina lake halijafahamika ameweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo alikuwa anahojiwa na hawa watu ambao wamemkuta hapa, ikiwa ni Wakenya hawa, wakimhoji kwa nini anaombaomba. Of course ana simu fulani hapa hapa mkononi kwake, lakini pia alikuwa ameweka hadi namba yake ya M-Pesa, na alipoulizwa kwa nini unaomba, akasema kwamba nahitaji nauli ya kurudi nyumbani kwetu China. Inaonekana kama vile bidada huyu alikuja kufight nchini Kenya, na mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo, hivyo inabidi aombe ili aweze kupata nauli ya kurudi nchini kwao China. Unaweza kacheki pia hii video then drop comment yako hapa chini. Kwa wewe mwenye mpango wa kutoka Afrika na kwenda kutembea huko nchi za watu, jua kabisa kwamba hata wao sometimes huwa wanakuja huku kutafuta pesa. So hapa hapa Afrika kunatosha kabisa ku make more money, more deals.
You want to go
No.
This
back or you want to go?
You want to go back to your country?
phone is very expensive. Can you sell that phone to me?
Why? Who is bad now?
Can you sell the phone to me? I give you money.
Kwani mnakula na yeye?
No, the phone. Can you?
Eh. Hii ndio tunapost ndio serikali ione ujinga iko mingi. Ndio ijue kama tunajuanga na ujinga hapa. Hiyo ni lazima. Not the embassy is not a must.
Kwani mnakula na yeye mmepanga kuja hapa?
We take this one where? Kwa nini?
Ndio mnapiga kelele hapo.
Hii lazima tupost. Na kwa nini? Na tuko na roni yao, wanasemanga tuko na roni yao. Hata news agency iko pale. Not askari, we cannot call askari. This thing tunapost.
No, it's not calling askari.
Tuone
You say you want money for what?
this calling askari.
You are begging money for? For air ticket.